Yes, habari zenu mabibi na mabwana. Kama kawaida niko na ndugu yangu, rafiki yangu, mchungaji wangu, pasta wangu. Najua mtajiuliza maswali mengi kwa nini namsifu sana, lakini ni wazifa wake kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana. Atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake na atasema kwa nini nimekutana naye. Mchungaji, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe tena mchungaji.
Amen sana.
Sijui nianzie wapi. Unajua watazamaji labda watajiuliza kwa nini mchungaji kijana? Unaweza ukawasaidia kujibu hilo swali?
Ya, kwa sababu Biblia inasema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Na sio tu kuudharau ujana wako, pia kuna ambaye tunamfuata ambaye ndo kama mfuasi wetu mkuu ambaye Wakristo wote wanamfuata ambaye ni Kristo. Naye pia alikuwa kijana.
Okay.
Kwa hiyo miaka 30 hadi 33 bado ni kijana.
Ndio.
Kwa yeah.
Bado ni kijana ya. Ya, miaka 30 mpaka 33 ni kijana. Yaani ndio kwanza ameuanza ujana.
Yes.
Langu jina naitwa Kelvin Diploma, mgeni wangu rasmi naomba ajitambulishe kwa majina yake ili watazamaji wetu wa Manye Media mumjue kazi zake. Nitamuuliza vitu vingi sana kwa sababu namjua ndani na nje. Sina maana hiyo unayoifikiria, kwa sababu ana familia yake, ana mke wake, kwa hiyo nikienda huko nitakuwa nakosea, lakini mimi namjua kama ninavyojijua mimi. Tunashindana usingizi tu hapa. Eh bana, jitambulishe kwa majina Pastor, ndo heshima yako na ndo cheo chako kwa sasa hivi.
Yes.
Hayo mambo mengine yote tutarudi nyuma hapo, tutaulizana. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Ezekiel.
Yes.
Ya, nimebarikiwa kuwa na mwanamke mmoja ambaye ndo mke wangu, nampenda sana sana, na nina mtoto mmoja anaitwa Brighton, na tunatarajiwa Mungu akitujalia maybe next month naweza kupata mtoto mwingine.
Mtoto mwingine.
Kwa hiyo nitakuwa na watoto wawili na nikiwa na mke mmoja. Kwa hiyo ni hivyo, nafurahi sana kukutana na ndugu yangu Kevin Diploma, ni siku nyingi sana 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 sana, na nimefurahi sana leo kukutana na wewe.
Aise. Eh bana, mimi mwenyewe nina furaha sana kwa sababu umeni surprise kwanza ulivyonipigia simu bana, Kevin, mimi niko mitaa yenu hapa. Yaani badala ya mimi kukutafuta wewe, wewe umenitafuta.
Yes.
Hiyo inapendeza sana. Kwanza inanionyesha kwamba mimi ni mtu wa design gani katika jamii yetu. Watu wa Bowling Green, kama mnielewi mtanielewa. Kuna siku tu tutaelewana. For sure.
Yeah.
Lakini mimi nataka niwaambie kwamba asante sana kwa watu wote kutoka Tanzania, asante sana kwa watu wote kutoka Kongo, asante sana kwa wazungu wanaonisapoti na wanaonifanya mimi Kelvin Diploma ning'ae mbele za kamera zetu. Na Manye Media iko pamoja nanyi. Tutawatafuta kokote pale mlipo. Tutapiga story kama hivi ninavyopiga na Pastor Ezekiel na mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Ezekiel, bila kukuchosha,
Yes.
ilikuwaje ukaja Marekani na ulifikaje fikaje hapo? Kwa sababu ni vitu ambavyo havitabiriki.
Yeah. Yeah, niseme tu mimi kuja Marekani si kwamba ni kwa uwezo au akili nyingi, hapana. Yeah, mimi nilijaribu kufuatilia hizi taratibu za kuja Marekani kuanzia 2005 baada ya kufeli darasa la 7 ya shule ya watoto yatima inaitwa Moka Chipo Kibirizi, karibu tu na NMC, ilikuwa karibu inapeana tu fence na NMC.
Ndio. Wow. Ndio. Na NMC ya miaka 7.
Kwa hiyo nimesoma pale miaka 7. Nikafeli darasa la 7, basi nilivyofeli nikasema sina maana nyingine ya kubaki pale.
Yeah.
Na wakati unajua kipindi hicho ilikuwa 2004 Tanzania kwa ukifeli darasa la 7 ndugu yangu ni shida sana kwenda
Ndio. Yeah, unakuwa kama vile umekosa razi kwa Mungu hivi yani.
ya kwa basi pakaja mtu mmoja akanishawishi kwamba naweza nikaenda kambini, nikabahatika nikaja Ulaya.
Yeah. Yeah. Ukaja Ulaya. Yeah.
Sasa mimi nikaona ni dili nzuri, naweza nikajaribu tu, nikatoka nikaja kambini.
Yeah, tukabomoa.
Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, mpango wa Mungu haunaga bahati mbaya.
Yes. Ndio.
Kwa kila alichokipanga Mungu kilikuwa na makusudi tu mazuri. Nilishindwa kujileta kwa nguvu zangu mwenyewe ili Mungu mwenyewe adhihirishe kwamba ana nguvu gani juu yangu. Kwa hiyo yes, kwa upande wangu nilishindwa, lakini mwisho wa siku nilikutana na Jocelyn, huyo binti ambaye ni mtu wa kutoka Burundi.
Yeah, na mipango yake ni ipi? Yes.
Tukakutana naye tukawa marafiki. Mwisho wa siku tukabahatika kupata mtoto huyo wa kwanza ambaye ndo anaitwa Brighton.
Ndio. Brighton.
Na ni kweli nilipata kuona mwanga kupitia mtoto, kwa sababu mke wangu alinipenda, tukapendana na mpaka dakika ya mwisho tukabahatika kufika Marekani.
Sawa sawa.
Nimefika Marekani mimi kupitia Mungu kumwezesha mke wangu ndo nimekuja. Kwa hiyo sikuja kwa kesi yangu, hapana.
Asante sana. Ndio.
Yeye mke wangu ndo amenisaidia kunileta Marekani.
Sawa.
Ya kwa nilikuwa declare, wanasema.
Yeah.
Kwa nilikuwa declare.
Yeah, ulikuwa reunification, ulikuwa kufanyiwa reunification.
Yes. Aha.
Eh bana, nafikiri kwa utaratibu kabisa huyu ni mtu wa kwanza kuzungumza alifikaje hapa Marekani.
katika media za Manye Media, na sio kwa ubaya, amezungumza kwa sababu tunafahamiana vizuri. Yeye mwenyewe anajua mimi nilifikaje hapa na mimi najua alifikaje hapa, lakini kwa watazamaji wetu tulitaka tuwaambie kwamba ni kwa nini tulifika hapa au tulipitia harakati zipi mpaka tumefika hapa. Msituone tunatoka ndevu tumenyoa mapala kama kina Rick Ross wenyeji wa nchi hii, ni kwa sababu tulipita kwenye mihangaiko mingi. Wala msituchukie, wala washikaji wanajivuna sana. No, tulihaso kikweli kweli. Yaani kama kuna watu wamehaso, basi sisi unaotuona tumeka kwenye hivi viti, sisi tumehaso kwa sababu sisi, acha niwaambie watu kwanza kabla yako, sisi tumehaso, sisi ndo watu wa kwanza.
Okay.
Hivi unavyotuona hapa, wamekosa watu kama watano, tulikuwa saba kipindi hiko eh.
Ndio.
Katika kambi ya Lugufu mimi nilikuwa nafanya kazi Red Cross, nilikuwa ni mtu wa kuwasaidia tu watu wanaotengeneza minara ya Vodacom, ndio ilikuwa dili yangu, lakini nikapata dili ndio mpaka nikafika hapa Marekani. Kwa hiyo usiniulize sana, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu vinaumiza, vinauma. Eh bana, vinauma nyinyi, acheni hivyo. Sasa kiukweli huyu bwana tulitengana naye, lakini Pastor, mara mwisho ulienda Nairobi Kenya, nini kilikupeleka Kenya?
Yes. Ujana kama unavyojua ujana kawaida unakuchukua muda kufikia malengo.
Ujana ya.
Mara nyingi ujana unakwambia umechelewa.
Yeah. Ndio.
Na kila siku kijana anaamini amechelewa.
Yeah.
Yaani kila siku anaamini kuna mafanikio fulani amechelewa kuyafikia.
Amechelewa kuyafikia.
Lakini ni ujana tu ndio unakuambia kwamba umechelewa, lakini hujachelewa bado.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi pia ujana uliniambia nimechelewa, na nilivyoona nimechelewa nikasema kwa nini naendelea kusubiri kambini ambapo hakuna tumaini lolote la kusema kwamba maybe kesho au kesho kutwa nitafanikiwa au nitapata kitu.
Nitafanikiwa ya.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kusema labda nitoke niende nijaribu kuwahi.
Sehemu nyingine
Ya kuwahi. Wakati wanakwambia kama kuna kitu ambacho hakidanganyi ni muda na Mungu peke yake.
kabisa.
Muda ukifika yani kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kinaenda sawa.
Na Mungu akisema yes ni hakuna.
Yes.
Lakini haya mengine yote yanaweza kadanganya, kwa sababu hata kudanganya, napenda kusema hata mimi mwenyewe najidanganya, kwa sababu kuna muda nasema hili naliweza, kumbe siliwezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikajidanganya, lakini muda hauwezi ukadanganya, wala Mungu hawezi akadanganya. Kwa hiyo nilitoka
Kwa hiyo kupitia muda ukakimbia Kenya.
nikakimbilia Kenya.
Ulikaa Kenya kwa muda gani pale Nairobi?
Kenya nimekaa almost 2 years. Nimekaa 2 years nikihaso kweli. Nairobi ni pagumu, na kipindi hicho nimefika sina mtu yoyote ambaye labda namfahamu.
Mwenyeji nini?
Yaani nimefika mimi kama mimi.
Yaani ulizamilia, tunasema mzamiliaji.
Yes. Kwa sababu nakumbuka sikio nimeingia kwenye basi. Nilipotoka kwenye basi nikasema kwamba niko sawa.
Yes, tunapata kipindi kifupi alafu nitakuleta tena hapo ili uendelee kuenjoy pamoja na Pastor Ezekiel.